Kuona leo tumejionea leo timu ya leo, vijana wanafunzi wengi sana wako hapa. Nimeona wanafunzi wa darasa la kwanza, wanafunzi wa darasa la saba na madarasa mengine kidato cha kwanza mpaka cha sita, tumewaona wamekuja hapa. Lakini mimi naweza nikasema wamechelewa sana. Hawawezi kuruhusiwa wakaja leo siku ya tarehe 8 nane nane. Kumbe kwa sababu nane nane tumeanza tangu tarehe 1, tungepata fursa hawa vijana watengewe muda maalumu ile tarehe 1 wakabadilishana, walimu wakawasiliana na afisa elimu sekondari, afisa elimu msingi kwamba tarehe 1 tuwapeleke watoto wa darasa la saba, tarehe 3 tuwapeleke watoto wa kidato cha kwanza, tarehe 5 tuwapeleke watoto wa kidato cha sita au cha tano, ili waende pale, waende kwenye mabanda ya uzalishaji mbegu, waende kwenye mabanda yanayoonyesha kilimo cha kisasa kwa maana ya mahindi, waende kwa wale wanaofuga ng'ombe wa kisasa, mbuzi, kondoo, ili wapate nafasi yule mtaalamu awaelezee kwamba leo mtakuja kuwa wafugaji wazuri, mtakuja kuwa wakulima wazuri, lakini mnasoma, haya ni masomo ambayo yako darasani. Waende kuliko leo unavyoona wanapita njia tu, wanashangaa kwenye bembea, wanaenda kuona kwenye vyakula, wanapita mahali wanaona mazao yamelimwa, hawana muda wa kuuliza, hawana muda wa kukaa na mtu awaelezee, kwa sababu leo watakuja kuwa viongozi wa kesho, watakuja kuwa wakulima, wafugaji na wengine kwenye nafasi mbalimbali. Tutumie fursa hii siku ya maonyesho ya nane nane, hawa watoto wawe kama sehemu ya shamba darasa, sehemu kama elimu, tena elimu kwa vitendo. Wanaona mahindi, hindi moja limebeba mahindi mawili, wanaona hatua ambazo zimelimwa, wanaona mbolea ambayo imewekwa pale, wanaona wanavyopalilia kwa wakati, wameona hata aina ya mbegu iliyoko pale na utunzaji na uwekaji wa mbegu mpaka muda wa msimu. Kwa hiyo leo tarehe 8 mwezi wa 8 2025 tunakwenda sasa kubadilisha taswira ya Watanzania, hasa hawa vijana generation hii mpya waendelee kuona. Sisi tunaendelea kukua, wakulima wazuri watakuwa hawa wanaokuwa leo, wafugaji wazuri watakuwa hawa wanaokuwa leo. Wasione tu ng'ombe wako kule wanafugwaje, wasione tu mahindi yamelimwa mengi yametoa mazao ya kutosha. Je, yamelimwaje? Yamepaliliwaje? Dawa imewekwa kwa wakati gani? Kwa hiyo tutumie fursa, na wengine wengi hapa kuna kila kitu kipo. Kuna watu walioleta vyakula, kuna watu wanauza vinywaji, kuna watu wana mazao mengine yanauzwa hapa, kuna watu hapa vifaa vya nyumbani. Maana yake wasitumie watu fursa tu kuyaona hayo, wajifunze yalivyotengenezwa. VETA wako hapa, VETA wanatengeneza, VETA pia wanatoa elimu, mpaka elimu vijana namna ya kujifunza umeme wa majumbani. Lakini tumeona namna wanavyotengeneza. Viko vitanda hapa, kitanda kimetengenezwa na vijana wa VETA, kitanda baadaye kinageuka kuwa kiti kwa maana ya kochi, kinageuka kuwa kitanda. Waende wakajifunze, badala ya kupita tu wanapita kwenye hayo maeneo, wajionee, wakae, wafundishwe, waelimishwe, waulize maswali, ili tupate fursa wao waweze kuwa viongozi na waonyeshaji baadaye wazuri zaidi. Kwa hiyo rai yangu ni kuona tunatumia fursa kwenye maonyesho ya nane nane ili tuje tutengeneze vijana na watu wa baadaye watakaoweza kwenda kuwa wazalishaji wazuri kwenye kilimo, wafugaji wazuri kwenye mifugo yetu, lakini pia na kuona kwamba nane nane ni sehemu ya elimu tosha ya vitendo.